Somo langu zuri kabisa la Jumapili, Sabato njema, tarehe 10 ya mwezi wa 8, linaitwa Nyota Iliyofungwa.
Ndiyo. Yes. Amen. Yes. Kabisa.
Nyota.
Yes.
Hapo ndio unaweza ukaanza kujiuliza kwanza, nyota ni nini?
Ndiyo. Yes.
Sema amena.
Amen.
Nyota ni taa ya utambulisho wa mtu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Kabla wewe hujaonekana, kinachoanza kuonekana ni nyota.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Kabla mtoto hajazaliwa, kinachoanza kuonekana ulimwengu wa roho ni nyota.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Nyota ni taa ya utambulisho wa mtu.
Kabisa Yes.
Ukikosa nyota, hauwezi kusonga mbele kwenye maisha yako.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nyota ndio inayofungua baraka zako, zikuonyesha wewe level yako ya kimaisha iko sehemu gani.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Ukikosa nyota, unaweza ukafanya sana biashara na usipate faida.
Hey. Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Watu wengi ni wajuzi sana wa biashara, wameweka biashara barabarani kabisa, ofisi ni nzuri kabisa, lakini watu hawaingii pale.
Ndiyo. Ndiyo. Ni nzuri sana. Yes.
Kwa nini?
Hey.
Hauna nyota ambayo ni taa ya kuwaita wateja.
Oh my Lord.
Nani amenielewa? Piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Ukikosa hii nyota, baraka ya Mungu ni ngumu kukufikia Nyota yako ikizimwa, umetenganishwa na mafanikio Nyota yako ikizimwa, fedha itakuwa changamoto kuja kwako Nyota yako ikizimwa, binti, unaweza ukawa ni mzuri.
Ndiyo. kabisa. Hey. Kabisa kabisa. Ndiyo. kabisa. Hey. Ndiyo.
Nisikilize hapa niongee vizuri kabisa. Uzuri haukufanyi kuolewa Kuwa na shepu kubwa haikufanyi kuolewa Kujiremba sana hakukufanyi kupata mume wa kukuoa Kupaka vile vya umu havifanyi uolewe Je, nyota unayo?
Ndiyo. kabisa. Hey. kabisa. Hey. kabisa kabisa. Hey. kabisa. Hapo sasa
Mtikise bwana mama, mwambie nyota unayo?
Nyota unayo?
Ukiona nafanya fanya macho hivi, geuza kichwa haraka haraka huko.
Hey.
Hana nyota Sema tena amina.
Hana huyo. Amina.
Unaweza ukawa ni mzuri kama malaika, Ukitembea dunia yote inatikisika namna hii, lakini wanaume wakakupita wakaenda kuoa ambaye hatikisiki ameganda kama chuma hiki hapa, Lakini ndo akaolewa yule yule Kwa nini?
Ndio. kabisa, kabisa, hey. yule yule. Hey.
Ana nyota, wewe hauna nyota Nimekuja niwashe nyota yako leo, Uende ukaonekane kwa jina la Yesu.
kabisa. Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Sema tena amina.
Amina.
Unaweza ukajiuliza, kuna watu wakiwa shule ya msingi walikuwa wanapendwa sana na walimu anapendwa mtaa mzima, anaitwa yeye, Akipita huku happy, happy, happy.
Ndio. kabisa, Hey. Hey.
Sasa hivi anachukiwa mtaa mzima Taa imezimika, Nataka niiwashe taa leo, nataka niiwashe taa leo, popote unapopita wakuone wewe ndio bora kwa jina la Yesu.
kabisa kabisa. Imezimika.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Aliyechezea nyota yako sasa hivi anaenda kukatika mikono, nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu. Aliyeshika maisha yako Yesu aende amtandike pale pale, na wewe uende ufanikiwe kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, piga makofi mengi kabisa. Yes, sitaki kujua umehangaika mara ngapi, umeachika mara ngapi, umekimbia na wanaume wangapi. Leo nyota yako inawaka. Mungu akuletea aliye sahihi kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ukikosa nyota, ndio unaweza ukasoma sana vyeti vizuri unavyo connection nzuri ipo, lakini ukakosa kazi
kabisa, sana, kabisa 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 kabisa. Yes, ongeza makofi mengine tena mbele za Bwana. Yes.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Ukikosa nyota, utazaa watoto hawatakuheshimu Nyota ya kama mzazi haipo, Ukikosa nyota, unaweza kwenye kikao cha familia, Kuna watu hapo wanapitia magumu.
Hey, Ndio. kabisa. Haipo. Hey, ndio. Hey.
Jiangalie tu kwenye vikao vya familia, Jamani, mimi Margaret, ninaoja, nataka utasikia ka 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 ka, muda umeisha, ka muda umeisha.
Ndio.
Usikilize, una nyota Una nyota wewe?
Hapo sasa. Wewe una nyota wewe.
Una nyota wewe?
Yaani uongee mbele za watu nyota hiyo unayo.
Hapo sasa.
Lakini leo nitakuweka mafuta maalum.
Ndio. Ndio.
Walipokusahau, Mungu akufanya kutafute kwa jina la Yesu. Kuna mtu anisikia sema amina. Kuna binti mmoja ndugu amemdharau, wanakuona wewe choka mbaya, leo wakutafute kwa jina la Yesu. Ninataka nikutabirie neno moja. Walikuzika makaburini, makaburi yapasuke, nenda kainuke kwa jina la Yesu. Walikuzika kwenye makaburi, hauongei chochote kasikilizwa. Yesu akuwashie taa kwa jina la Yesu. Ninakusemesha wewe, taa yako iwake kwa jina la Yesu. Taa yako iwake kwa jina la Yesu. Taa yako iwake leo. Umedharaulika inatosha. Umeshushwa thamani inatosha. Taa yako ikiwaka, watakupigia magoti kesho kwa jina la Yesu. Kuna Mtanzania ananisikia sema amina. Historia yako inabadilika. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Ibada ya leo. Ninaiamuru taa yangu ya baraka. Sema wewe taa, waka. Kwa damu ya Yesu. Sema wewe taa, waka. Kwa jina la Yesu. Piga na makofi mengi tena.
Yes.
Nani amekwambia wewe umefilisika?
Hapo sasa.
Hauna taa.
Hey.
Nani amekwambia wewe mbaya?
Nani huyo?
Eh?
Hey.
Hata kama unakomwe mpaka hapa juu ya utosi.
Ndio.
Yupo anayelipenda hilo lokomwe mpaka juu ya utosi.
Yupo.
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 Sema amina.
Amina kubwa.
Hata kama ukicheka kama unalia.
Hey.
Yupo anayependa staili hiyo ukicheka kama unalia. Atakuja kesho.
Kesho.
Hata kama una matege yametokea nje hivi.
Hey.
Yupo anayependa hayo matege. Atakuja kesho kwa jina la Yesu. Hata kama ukitembea kama unarudi nyuma, yupo anayependa staili hiyo. Atakuja kwa jina la Yesu. Na kutabiria, pokea baraka nyingi. Pokea baraka nyingi. Nenda kaonekane kwa jina la Yesu. Piga na makofi mengi tena.
Yes.
Haraka haraka Mathayo 25 mstari wa kwanza, shuka nao hapo haraka haraka chini.
Yes. Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayo inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali
Ndiyo. Ufalme wa mbinguni utafanana na mabinti. Ukisikia neno wanawali, manake ni mabinti ambao wanatakiwa kwenda kuolewa.
Yes.
Ni mabikira enzi hizo ambao wamejitunza, wanatakiwa waende waolewe Sema amina kubwa.
kabisa. Amina kubwa.
Ufalme wa mbinguni unafanana na mabinti ambao ni wanawali, wanaoenda kuolewa.
Yes.
Ehe, endelea.
Wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Ndiyo. Taa zao, Bwana harusi.
Watano wao walikuwa wapumbavu.
Watano kati ya wale mabinti mabibi harusi watano walikuwa ni wapumbavu.
Ndiyo.
Na watano wenye busara.
Wenye busara.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Ndiyo.
Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Ndiyo. Katika vyombo vyao Endelea kwa haraka.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo.
Hapo hapo sema amina.
Amina.
Kuna pointi ambayo inaongeleka hapa.
Ndio.
Kulikuwa kuna mabibi harusi 10.
Yes.
Wakagawanyika makundi mawili.
Ndio.
Watano wakawa na busara.
Ndio.
Watano wakawa pumbavu.
Yes.
Twende kikawaida.
Ndio.
Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu anafanya nini?
Ndio.
Anafanyaje? Sasa katika wale wanawali 10, watano walikuwa ni wapumbavu.
Yes.
Wakabeba taa ambazo hazina mafuta.
Oh my Lord.
Manake walikuwa na nyota, lakini hawana maombi ya kuendelea kufanya nyota yao iwake.
Yes.
Walikuwa wana nyota, lakini wamekimbia maombi ya kufanya taa zao ziwake.
Yes.
Nisikilize Mtanzania, hawezi kuwa na nyota kama uko chini ya madhabahu Hawezi kuwa na nyota kama humkimbilii Mungu Nyota bila kuwepo na Mungu ni bure, Au.
Ndio. kabisa. kabisa. Ndio. Ni bure.
Mafuta pembeni.
Yes.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Tafsiri ya mafuta ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Mafuta ni nini?
Ni Roho Mtakatifu.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Asipunguke.
Asipunguke.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sema Yesu.
Yesu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Asipunguke.
Asipunguke.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sema pale nilipoonewa ninamhitaji Roho Mtakatifu anivushe kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu Anivushe. Jina la Yesu.
Piga na makofi mengi kabisa.
Endelea.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Hapo hapo. Malizia sentence.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hatutatosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie.
Amen. Nataka niongee neno gumu ambalo nisikilize.
Amen.
Mguse jirani mwambie sikiliza hiyo.
Sikiliza hiyo.
Kamwe
Amen.
usije kumsaidia mtu kama wewe hujasimama.
Yes. Yes.
Kamwe.
Ndio.
Kamwe.
Yes.
Usije kumsaidia mtu kabla wewe haujasimama.
Ndio. Yes.
Kwa nini? Yale mafuta yako machache yanayoweza kukutosha kukuinua, unapoyagawa kumpa mtu mwingine, mna hatari wote mkaishia njiani mkazimika.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Nani amenielewa? Sema amen.
Amen.
Ulimwengu wa roho, mafanikio hufananishwa na taa yenye mafuta.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Mafanikio hufananishwa na taa yenye mafuta.
Yes. Ndio.
Kama taa yako ina mafuta, usipunguze yale mafuta ukammiminia jirani.
Ndio. Yes.
Una hatari kuwasha taa yake yako ikazimika.
Oh my Lord.
Niliwahi kuombea mtu hapa.
Ndio.
Nilipomwombea, pepo lilipolipuka likasema anajifanya ana pesa, anasaidia watu.
Yes. Ndio. Yes.
Anajifanya ana pesa, anasaidia Kwa chanzo cha kurogwa, hajawakosea, ila ni msaada anaowapa.
watu. Ndio. Yes.
Wamemloga kupitia misaada yake.
Oh my Lord.
Mchawi anaweza akakuomba fedha, ukampa fedha yako, akaenda akaizika makaburini.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Akasema kama marehemu anaweza kufufuka kwenye kaburi, ndivyo uchumi wake utakapoinuka.
Yes. Ndio. Oh my Lord.
Huwezi kunielewa kama una degree.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Amina.
Mchawi anaweza akashika noti yako shilingi 10,000 Makaremba, akalitafuta kaburi la zamani.
Ndio. Oh my Lord.
Akasema kama marehemu aliyelala hapa anaweza kufufuka, uchumi wa Makaremba utainuka.
Hey. Ndio. Oh my Lord.
Lakini kama amekufa ameoza, na yeye uchumi wake uoze.
Hey. Oh my Lord.
Unaanza jikuta unaporomoka.
Unaporomoka.
Mwezi ulikuwa kwenye 8.
Ndio.
Mwezi unaokuja kwenye 7.
Kwenye 7.
Mwezi unaokuja kwenye 6.
Kwenye 6.
5.
Hey.
4.
Hey.
2.
Hey.
1.
Hey. 0. Oh my Lord.
Wamekusuza. Wamekunini?
Wamenisuza.
Wamekusuza.
Oh yes.
Kuna mtu amenielewa?
Amina kubwa.
Usije ukajaribu kujifanya kimbelembele.
Ndio.
Huruma unaponza.
Hey!
Huruma una nini?
Inaponza.
Huruma inaponza.
Hey!
Kamwe.
Ndio.
Usije kuhamisha baraka yako. Wasikiliza wanawali 10.
Yes.
Watano walikuwa na mafuta.
Ndio.
Watano hawana mafuta Wale wasio na mafuta waliona msaada wa haraka ni kuwakimbilia hao wenye mafuta Tuwaombe na wao mafuta.
kabisa. Hey! Ndio. kabisa kabisa. Hey! Yes.
Jambo ambalo ni nzuri kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Huruma ni nzuri kabisa.
Ni nzuri.
Lakini wale waliwaambia hapana.
Hapana.
Mafuta yetu yanatutosha wenyewe.
Yes. Hey.
Shikeni njia Mkafanya nini?
Ndio. Yes.
Hebu rudia hilo andiko.
Yes.
8 inasema wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu.
Ehe. Hey. Ehe. Wapumbavu wanawaambia wenye busara, Nini?
Ndio. Ndio.
Tupe mafuta yako.
Hey.
Maana yake nihamishie na mimi hiyo busara yako.
Hey. Hey.
Tafsiri ya Kawaida. Na mimi nihamishie neema ya fedha ulionayo.
Yes.
Na mimi nihamishie mlango wa mafanikio ulionao.
Kabisa.
Mgeukie jirani mwambie umehamisha vingapi?
Umehamisha vingapi?
Vingi sana.
Muangalie macho tu makali, msikitikie. Yes. Muangalie vizuri, umemwona eh?
Amen.
Muulize umehamisha vingapi?
Umehamisha vingapi?
Ongeza makofi mengine tena mbele za Bwana. Yes.
Endelea Kefa, mwamba kabisa wewe. Mwamba kabisa Kefa.
Yes.
Aha.
Tupeni mafuta yenu kidogo.
Ndio.
Maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu.
Wenye nini?
Wenye busara.
Maandiko yanasema mwanamke mwenye akili, mwenye busara anajenga nyumba yake.
Ndio. Kabisa.
Sawa kabisa.
Yes.
Endelea kusaidia mashosti. Watakushostia.
Kabisa.
Safi kabisa. Endelea kusaidia maudugu.